Dr. Dooms, wengi wanamchukulia Dr. Dooms kama daktari wa kawaida tu. Tukiwa tunaisubiria Avengers The Doomsday ambayo itatoka mwaka 2026, ngoja nikueleze mambo ambayo Dr. Dooms ameyafanya kwenye comics za Marvel. Jambo la kwanza, Dr. Dooms ndo mtu pekee aliyefanikiwa kunyanyua nyundo ya Thor bila shida yoyote. Jambo la pili, ndo mtu pekee aliyefanikiwa kupigana na Asgard nzima na akaangamiza Asgard nzima, ule ufalme wa kina Thor. Namba tatu, ndo mtu pekee aliyefanikiwa kumteka Doctor Strange, yule mchawi wa Marvel. Namba nne, Dr. Dooms ndo mtu pekee aliyefanikiwa kuivuruga the timeline na akaiharibu the multiverse ambayo inalindwa na The Rock. Kumbuka The Rock ni mdogo wake Thor ambaye yeye ndo the god of the jokes. Namba tano, Dr. Dooms ndo mtu pekee aliyefanikiwa kuichukua Infinity Gauntlet kutoka kwa Thanos. Kumbuka Infinity Gauntlet ni ile mkono ambao umecontain mawe sita yenye power ambao Thanos aliyakusanya. Hasa Dr. Dooms alienda akachukua yote mawe sita. Namba sita, Dr. Dooms ndo mtu pekee aliyefanikiwa kwenda kutawala utawala wa kuzimu na yeye ndo akawa mfalme wa huko. Hasa hapo jiulize, The Avenger Doomsday, hiyo movie itakupoje? Na kumbuka Dr. Dooms alipatikana kwenye movie ya kwanza.